Inamisha kichwa chako. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Wakati wako umefika sasa kulisikia neno lako. Ninaomba Roho Mtakatifu wako akapate kwenda kuwa pamoja nasi katika kusikia na kuona kile ambacho Mungu umetuandalia. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru. Amen. Uko tayari? Kabla ya wiki iliyopita tulikuwa tuna series yetu tunaendelea nayo, mnakumbuka? Ilikuwa inasemaje? Sauti kidogo? Yes, nyumba usiyoijua, na leo tunahitimisha hiyo series. Tulikuwa tumeenda hatua ngapi? 2, eh? Basi leo andika hatua ya 3 tunayokamilisha nayo. Kurudishiwa nyumba zetu. Andika kurudishiwa nyumba zetu. Alafu fungua na mimi kitabu cha Mathayo mlango wa 21. Mathayo mlango wa 21 mstari wa 12 mpaka wa 14. Mathayo 21 mlango wa 10 na Mathayo mlango wa 21 mstari wa 12 mpaka 14.
Mathayo 21 mstari wa 12. Biblia inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya.
Amen. Yesu anarudi katika mji wa Yerusalemu. Na Yesu alipoingia katika huu mji, kitu cha kwanza anachokifanya katika huu mji ni kuingia hekaluni. Hakwenda sehemu nyingine yoyote alipokuwa ameingia katika Yerusalemu. Lakini alipoingia katika hii nyumba au alipoingia katika hili hekalu ama kanisa la Wayahudi, akaanza kuona kuna vitu vinafanyika ndani ya hekalu ambavyo kwa wao waliokuwa ndani ya hekalu hawakuona kama ni shida kwa hivyo vitu vinavyofanyika. Lakini yeye Yesu alipoingia, alipoviona hivyo vitu vinafanyika, aliviona sio sawasawa na kusudi ambalo hiyo hekalu lilitengenezwa nalo. Aliona watu wanauza njiwa, wanauza kondoo, wanauza ng'ombe, lakini kuna fedha zinabadilishwa na watu wamemiliki katika sehemu ya hiyo hekalu. Biblia inasema wana meza na wana viti wamekaa na wanaendelea na taratibu kama vile hakuna chochote ambacho kinawapa shida. Yesu anaingia katika hii nyumba, anashangaa. Hii nyumba kusudi lake sicho ambacho ninakiona ndani ya hii nyumba. Hili ni hekalu, lakini vitu vinavyofanyika hekaluni sivyo vitu ambavyo vilikusudiwa kufanyika hekaluni. Yesu akiangalia, hawaoni watu kama wanapata shida na vitu ambavyo vinafanyika ndani ya kanisa.
Watu wamerelax, wanaenjoy biashara zinazofanyika. Biashara sio kitu kibaya, lakini sehemu inapofanyika biashara sio sehemu sahihi. Na hekalu halioni shida kuwakaribisha watu na kufanya shughuli zingine. Ikampa shida Yesu. Biblia inasema Yesu akaingia, alafu ikaweka koma. Maana yake kabla hajaenda point ya pili ya kuwafukuza, Yesu aliingia afu akaanza kufanya tafiti. Ni kitu gani kinachofanyika humu ndani ya hekaluni? Ilimchukua muda kwanza Yesu kabla hajawafukuza kupima na kuangalia. Kabla sijawafukuza hawa watu, kitendo nachotaka kukifanya ni kitendo sahihi ama sio sahihi? Biblia ingesema Yesu akawafukuza au akaingia akawafukuza bila kuweka mkato, kingekuwa ni kitendo cha mara moja. Lakini Biblia inasema Yesu akaingia alafu mkato. Manake aliingia kitu cha kwanza, lakini alipoingia ndani ya hii nyumba akaanza kuangalia. Ilitakiwa kuwa nyumba ya sala, lakini hakuna sala inayofanyika. Ilitakiwa kuwa nyumba ya uponyaji, hakuna uponyaji unaofanyika. Ilitakiwa nyumba ya watu kuokolewa, watu hawaokolewi. Ilitakiwa kuwa nyumba ya makimbilio, hakuna anayeikimbilia. Nini kinachofuata? Kitu gani kinachosababisha kusudi la hii nyumba isiwepo tena? Ujue nguvu za giza zinaweza zikajimilikisha sehemu na zikadhani kwa sababu hazijaguswa kwa muda mrefu zina uhalali na hiyo nyumba. Nguvu za giza zinaweza zikaingia ndani ya mtu na zikaweka makao kwa mtu kuanzia siku aliyozaliwa mpaka siku atakayokufa. Zinamwachia kwa sababu na zenyewe hazifi, zitatoka katika ile nyumba. Alafu zikadhani kwa sababu hakuna aliyekuja kuuliza kwa nini mmekaa hapo, zenyewe zikajimilikisha na kuleta uhalali kwamba zina uhalali wa kukaa ndani ya mwili wako. Biblia inasema hawa watu wakaweka na meza, wakaweka na viti, alafu wakawa wanaendelea na biashara kufanya kama kawaida. Watu wamejimilikisha sehemu ndani ya hekalu kwa sababu hakuna kuhani mwenye mamlaka ya kuwafukuza tena. Nguvu ya kanisa, nguvu ya kuhani imechukuliwa, ingawa kuhani yupo. Wapendwa, sio kila kanisa lina nguvu ya Mungu, na sio kila mtu ana nguvu ya Mungu, ingawa nguvu ya Mungu iko ndani ya mtu, iko ndani ya kanisa. Sio kama naeleweka. Kuna utofauti ya nguvu ya Mungu kuwepo na kuna tofauti ya nguvu ya Mungu kufanya kazi ndani ya mtu. Kila mtu ana nguvu ya Mungu ndani yake, lakini sio kila mtu anaweza kuifanyia kazi nguvu ya Mungu ndani yake. Yesu alipoingia hakulibomoa hekalu. Yesu alipoingia hakuvunja hekalu. Yesu alipoingia alilirudisha hekalu kwenye asili yake ya kwanza. Alichokifanya ni kukiondoa kilicholetwa na kuharibu asili ya kwanza ya nyumba ya Mungu. Kitakachofanyika leo ni Mungu Kurudisha asili yako aliyokuumbia kuanzia umeumbwa hapa duniani. Kwa sababu kuna watu wamejimilikisha nyumba ambazo sio za kwao. Ujue kuna watu wanaonaga maeneo yako wazi afu wanayavamiaga. Sijui kama mshaona eh? Na wakivamia wanaanza kujimilikisha. Na wakijimilikisha wanasema hili eneo lina nani? La kwangu. Ni kwa sababu mwenyewe hajaja muda mrefu na hawajamuona. Na wengine wanajenga na wengine wanapata watoto, lakini wanakaa sehemu ambayo sio ya kwao. Akija mwenyewe wanaweka mgomo, wanasema hatukufahamu, lakini wanashindwa kuelewa. Mtu hafahamiki kwa kusema nimekaa hapa muda mrefu. Mtu anafahamika kwa sheria na taratibu. Mwenye eneo ana kitu kinaitwa legal document ambacho anakilipia ardhi, analipia kodi. Haina maana kama analipia ni lazima awepo kwenye eneo. Wewe kwa sababu hauna legal document umekwenda kumilikisha kwa maana ya kusema nipo kwenye eneo. Hatukai kwenye eneo na kusema hili ni eneo letu, ila lazima kuwe kuna kitu kinaitwa legal document. Miili yetu ina legal document. Maisha yetu yana kitu yanaitwa legal document. Biblia inasema nalikuumba kwa mfano wangu, kwenye kiganja changu nimekuchora. Kwa hiyo Ibilisi akiona kwamba niko duniani na sijui kusudi langu, haimaanishi kwamba simjui anayenimiliki. Haimaanishi kwamba ninakaa bila taratibu. Nina legal document. Mwenye ardhi yake mkienda mahakamani hatumii nguvu. Hana haja ya kushawishi watu kwamba twendeni kwa sababu hiki kiwanja sio cha kwake. Mwenye kiwanja chake anamtumia mtu mmoja anaitwa mwanasheria kama kakaangu hapa. Molel anampa ile hati yake. Anamwambia umelipia, anamwambia nimelipia, anamwambia basi baba pumzika. Haendi, amumuoni mahakamani. Alafu mahakama inatoa uamuzi. Inasema hili eneo kuanzia sasa ni la bwana fulani. Ninyi hata kama mko wengi, wanauliza leteni legal document. Shetani hatumshindi kwa sababu ana nguvu, kwa sababu anatutesa anavyoweza kututesa, kwa sababu amekaa kwetu miaka na miaka. Kukaa muda mrefu kwenye mwili wangu haimaanishi unanimiliki. Kuna Mungu aitwaye Jehova. Kuna Mungu aitwaye Yesu. Kuna Baba aliyenifia msalabani, akaninunua kwa damu ya thamani, akaninunua kwa namna ambavyo hajawahi kununuliwa, aliyeleta maisha yake kubadilishana na mimi. Huyo ana legal document yangu. Kuna muda nguvu za giza zikikutesa, haihitaji kupambana nazo, unawaambia tu haunimiliki, yuko anayenimiliki. Hata kama unanitesa, jua kwamba yuko aliyenunua kwa damu yake. Kwa ushindi wa msalaba, mimi I'm no longer belong to you, I'm belong somewhere. Bibi yangu inaniambia, Yesu akawaambia imeandikwa. Maana yake Yesu alipoanza kutaka kuwafukuza, kuna watu wakainuka wakamwambia, wewe ni nani? Tumekaa katika hii nyumba tuna zaidi ya miaka 20. Tumekaa katika hii nyumba tuna zaidi ya miaka 5. Unaona mpaka hii sehemu nimeweka kwa jina langu. Unaona nimepata mpaka watoto katika hii nyumba. Wewe ni nani unataka kunifukuza katika hii nyumba? Alafu Yesu hana maneno mengi. Yesu akasema hivi, imeandikwa. Leo nina kazi moja tu. Kila nguvu ya giza nitasema tu imeandikwa. Imeandikwa. Mimi ni babu yake.
Sitaki kutoka humu ndani. Tulikabidhiwa wakati anazaliwa. Nitasema tu imeandikwa. Mimi ni jini baba, siwezi kuruhusu aingie kwenye ndoa. Nitasema tu imeandikwa. Mwambie mwenzako imeandikwa. I love this Jesus. He was just one man. Alikuwa mtu mmoja, hakuhitaji kwenda na wanafunzi wengi, wasingemwelewa. Wako 12, alafu hekalu la Yerusalemu ni kubwa, walioenda Yerusalemu ni kubwa, sehemu ni kubwa. Alafu sio hiyo tu, kuna watu wameweka biashara zao na meza zao, wameweka mitaji yao, wana walinzi. Alafu Yesu haendi na kundi la watu. Yesu anakwenda na neno moja. It was written. Imeandikwa, nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala. Nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya makimbilio. Zingine zinaweza zikawa baa, zingine zinaweza zikawa guest, zingine zinaweza zikawa kwa namna mnayotaka kutaja, lakini nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala. Miili mingine inaweza ikawa addicted na sigara. Miili mingine inaweza ikawa addicted na pombe. Miili mingine inaweza ikawa addicted na uasherati. Miili mingine inaweza ikawa addicted na uganga. Miili mingine inaweza ikawa addicted na magonjwa. Miili mingine inaweza kuwa vyovyote inavyotaka kwenda. Usinilinganishe mwili wangu na mwili wako. Mwili wangu nimeuchagua kuwa nyumba ya sala. My body is a temple of the living God. Mwili wangu ni hekalu lake Bwana, hekalu la Roho Mtakatifu. Hii nyumba haitakuwa nyumba ya usengenyaji. Hii nyumba haitakuwa nyumba ya homosexual. Hii nyumba haitakuwa nyumba ya wasagaji. Hii nyumba haitakuwa nyumba ya magei. Hii nyumba haitakuwa nyumba ya wizi. Hii nyumba haitakuwa nyumba ya majini. Hii nyumba haitakuwa nyumba ya mapepo. Hii nyumba itakuwa nyumba ya Bwana. Jesus came into that temple. Alafu hapambani nao, habishani nao. Ujue watu wanaweza wakadhani Mungu wako amekusahau, kwa sababu akikuangalia unapitia situation ambayo hata wazazi wako walipitia. Kuna definition wanakupa kwa sababu ya kile unachokipitia. Hatui vile tunavyokuwa kwa sababu ya mazingira yanavyotutaka tuwe, ila tunatakiwa tuwe vile tunavyotakiwa kuwa kwa sababu ya kusudi la Mungu aliloweka ndani yangu. Kwa sababu hii nyumba ni uzembe wa makuhani kuwafukuza, haimaanishi hii nyumba inapaswa kuwa nyumba ya biashara. Kwa sababu kuna makuhani walilala, kuna makuhani nguvu ya Mungu haiko ndani yao, kuna makuhani waliotakiwa kuwahubiria watu na kuwakemea watu hawakemei tena. Kuna watu wamekuja wamepata nafasi na kuona shughuli ya kiibada haifanyiki tena, wakaleta biashara. Haimaanishi inaondoa neno la Mungu la kusema hii ni nyumba yangu. Sio kwa sababu kuna manabii wa uongo basi kila kanisa kuna manabii wa uongo. Sio kwa sababu kuna wachungaji wa uongo, kwa hiyo kila kanisa, kila Mkristo ama kila kanisa linasemekana ni kanisa la wapigaji. Sio kwa sababu kuna kanisa limekaa kifukara basi walokole wote, Wakristo wote ni mafukara. Kuna kuhani hakufanya kazi yake na pango likaingiliwa na wanyang'anyi.
Haimaanishi kubadilisha kusudi la Mungu katika haya maisha. Tusipotoa majibu kanisani, watu wataenda kutafuta majibu sehemu nyingine. Tusipokuwa na majibu ya watu kanisani, watu watatuletea majibu kutoka nje kuyaleta ndani. Tusipoweza kuwafungua watu kanisani, kuna watu watatoka nje na nguvu zao kuzileta kanisani. Ukisoma Mathayo mlango wa 25, Biblia inasema hivi, sijakumbuka mstari wangapi, ila magugu aliyekuja kupanda magugu, mstari wa 13, yes. Wanasema hivi, walipolala yule adui alikuja katika ngano. Alafu alipokuja kwenye ngano hakuitoa ngano. Alipanda magugu katikati ya nini? Katikati ya ngano. Wakati sisi tumelala, kama hatutahubiri, kuna gugu litapandwa katika mahubiri yetu. Kama tusipowafungua watu, sio kwamba tu watu wataondoka, magugu yatakuja kupandwa kwenye kanisa. Tusipoihubiri kweli ya Mungu, kuna kweli ya shetani itakuja kupandwa ndani ya kanisa. Tusipowafungua watu, kuna aina ya kufunguliwa itakuja kupandwa ndani ya kanisa katika shamba la Bwana. Ngoja nikwambie, sio kwamba shughuli za ibada zilikuwa haziendelei katika lile kanisa. Shughuli zilikuwa zinaendelea, lakini impact iliyokuwa inatoka sio impact ile ya kimungu walikuwa wanaitaka kuiona. Biblia inasema kama watumishi tutalala, tukilala, maanake tukiacha kuifanya kazi ya Mungu sawasawa na Mungu, shetani atatuletea wafanyakazi wake ndani ya kanisa, kwa sababu waliotakiwa kufanya wamelala. Usipoamsha, usipokuwa makini na karama ambazo Mungu ameweka ndani yako, kuna karama za shetani zitakuja kuibuka ndani yako. Utashangaa, ulikuwa mzuri sana kwenye kuhubiri, unakuwa mzuri sana kwenye umbea. Ulikuwa mzuri sana kwenye kutoa, unakuwa mzuri sana kwenye kuiba. The same spirit ambayo Mungu alikujenga nayo inageuzwa matumizi. Cha kimungu hakifanyiki tena, cha adui kinafanyika tena. Ni kwa sababu gani? Kuna sehemu tulilala. Kuna sehemu adui aliingia bila kujua ameingia katika hilo ndani ya hekalu. Alafu Biblia inasema hawa watu wakaweka meza, hawa watu wakaweka viti, alafu wakakaa juu ya viti, alafu kwenye meza wakaweka biashara zao. Imagine kama hapa kanisani Jumapili mkija, mnakuta kila mtu ana kameza kake na kiti chake. Badala praise team waimbe, mnakuta wako bize wanauza kuku. Badala mimi nione nikihubiri, mnanikuta niko bize ninabadilisha fedha. Mnaniambia, baba, ibada ipo. Nasema ipo baada ya kufanya biashara kwanza. Ile nguvu ya hekalu inapungua. Inapungua sio kwa sababu hufanyi, haufanyi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Nguvu ya ibada ndani yako iliondoka sio kwa sababu humpendi Mungu, ila haukufanya vya kimungu. Uko tayari kuspendi masaa 12 kazini, lakini uspendi dakika 3 na Mungu. Kuanzia saa 12 mpaka saa 3 usiku uko kazini. Utakapokuja kukaa na Mungu haizidi dakika 5. Automatically ndani yako kuna biashara inafanyika na sio kusudi tena la Mungu. Yesu anaingia, anakuta kuna kitu kinafanyika. Wako waliojimilikisha sehemu wamekaa. Biblia inaposema wameweka na viti, usisome tu viti. Maana yake hawa watu wanatambulika, wanafahamika na wameweka makazi ndani yao kukaa kwenye vile viti. Wapendwa, nguvu za giza ambazo zinakusumbua hazimaanishi zina umiliki na wewe. Yesu anaingia, anakuta kuna meza ambazo hizi meza zilitakiwa vikae vitabu, vikae Torati, ikae Biblia, watu waje wasikilizwe, wafunguliwe. Lakini kinachofanyika sio sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kuna nguvu za giza zimeweka makazi ndani yako, zimeweka kiti, zimekaa, hazitaki kutoka. Zimeweka meza, zinawatafuta wafanyabiashara wenzake. Wameligeuza hekalu lako, mwili wako, kuwa sehemu ya kuingia na kutoka. Jini Maimuna anamuita jini Makata na anaingia kwako. Wanafanya biashara ndani yako, wanafanya uharibifu wanavyoweza kufanya ndani yako, alafu bado ana uwezo wa kutoka na wewe hujui hekalu lako linatumiwa. Mzimu wa babu ulikaribishwa. Imagine, mzimu unakaribishwa ndani ya mwili wako, wewe hujui kama umekaribishwa. Siku uliozaliwa tayari ushachukuliwa. Kuna babu aliyekuwepo akamkabidhi babu mwenzake, akamwambia utaendelea naye kwa kipindi hiki. Akakaribishwa, akakaa, alafu akaanza kufanya biashara zake. Akamuita mzimu wa uchumi, mzimu wa uchumi ukaja, naye akapewa kinafasi chake, akamwambia kaa hapa katika hii nyumba ndio makazi yetu, kaa hapa. Akaenda akamwambia sasa nini kingine? Kuna lile pepo la ugonjwa, liko wapi? Liko South Africa, hebu liite. Likaitwa, una biashara? Sina. Kuna nyumba hapa ina space, kaa hapa. Wakampa kiti akakaa. Wanaangalia nini kingine, anaendaga sana kanisani, anajaribu kwenda kwenye mikesha. Kuna lile jini la usingizi, pepo la usingizi, liko wapi? Liko Songea, hebu muite. Linaitwa kutoka Songea. Anaambiwa una kiti? Sina. Una meza? Sina. Mbona hii nyumba ni kubwa hivi? Anaambia hii ni nyumba yetu. Alafu anaonyeshwa mkuu wao, huyu ndiye babu aliyekabidhiwaga hii nyumba, ila amechoka, anataka wasaidizi. Anaambia niko tayari kukaa kwenye nyumba. Akikuangalia nyumba yako ni safi, lakini haina nguvu ya Mungu. Anapewa naye kiti, pepo la usingizi. Atakuacha uangalie series mpaka asubuhi. Muda wa kanisani, au ukibadilisha tu station waweke station ya kimungu. Aina ya usingizi unaokuja. Jana tulikuwa tunaongea na mtumishi mmoja jioni. Anasema alipanga kusoma kitabu cha Injili. Akapanga vizuri. Siku amefanya vitu vyote. Siku anafungua kitabu hivi. Unajua unalazimisha kufanya hivi macho. Unachukua na vijiti unaweka, unanawa. Leo usilali mpaka nimalize hii sura. Utarudia mstari mmoja mara 10. Na ukiambiwa umesoma nini? Anasema aliposwitch afungue social media. Angalie, nataka kulala sasa, ngoja niangalie kama kuna message imeingia. Anakuta kuna topic inaendelea. Usingizi wote ufanya nini? Pepo la usingizi kutoka Songea lilikuja likapewa kiti na meza, wakakaa katika lile hekalu. I refuse my body. I refuse my body kuwa pango la wanyang'anyi. Hakuna biashara itakayofanyika katika mwili wangu. Hakuna biashara za kipepo zitafanyika katika mwili wangu. Sema I refuse it.
Ninakataa mwili wangu kuwa pango la wanyang'anyi. Unajua Yesu alikuwa anapita analiona hili hekalu, alafu anafika analiangalia, anaenda, analilia timing. Anakuja tena analiangalia, labda limebadilika, hakuna, anaenda. Ndivyo ambavyo ulikuwa unajaribu kwenda, umeenda kwenye kanisa hili, hakuna. Ukaja kwenye maombi, hakuna. Yesu alikuwa anakulia timing. Kuna timing Yesu alikuwa anakulia. Siku iliyokubalika ni sasa. I'm telling you, leo, leo ni leo. Nipigwe mimi au wapigwe wao. Amen. Nani kasema? Wanapigwa. Watashindana lakini hawatashinda. Hiyo courage ndo ninaitaka kutoka kwako. Isaya anasema kwa kitambo kidogo nilifanya nini? Nilikuacha, lakini kwa rehema nyingi nitakukusanya. Kumbe kuna kipindi tunaachwa, lakini kuachwa haimaanishi tumetupwa. Kuna muda nguvu za giza zinaweza zikaingia sehemu zikadhani baba ametuacha. Kuna muda matatizo yanaweza yakaingia sehemu, alafu matatizo kwa sababu yamekaa muda mrefu yanadhani mwenye mwili ametuacha. Kuna addiction za pombe zinaweza zikaingia kwenye mwili wako, unajaribu kuacha uwezi, alafu nguvu za giza ambazo zipo zinadhani baba ametuacha. Wanashindwa kuelewa kadiri ambavyo tumekuwa mbali na Mungu ndivyo rehema zake zinakuwa nyingi zaidi. Isaya anasema kwa rehema nyingi. Kumbe kadiri tunavyokaa mbali tunahitajika nguvu zaidi. Rehema ni nyingi zaidi. Upendo ni mwingi zaidi wa Baba. Wivu wa Mungu ni mwingi zaidi wa Baba, kwa sababu akiliangalia hekalu lake linavyofanyiwa sivyo alivyoliumba liwe. Haturudishwi kwa Baba kwa nguvu zetu, ila rehema zake zinatuvuta kwake. Tunaokolewa kwa neema, si kwa matendo, si kwa nguvu, si kwa uweza, si kwa akili, si kwa maarifa, ila neema ya Mungu ipitayo neema zote ndio inayotuvuta karibu na Baba. Linapokuja swala la Baba kumwokoa mtoto wake, Baba haji kinyonge. Wanamuita ni mfalme wa amani, wanamuita ni mwanakondoo. Yesu ana sura mbili. Anaweza akaja kama mfalme wa amani, anaweza akaja kama mwanakondoo kwako. Atakubembeleza, atakwambia mwanangu, nilipigwa kwa ajili yako, niko hapa kwa ajili yako. Ni mfalme wa amani, mtwike fadhaa zako. Alafu kuna muda anabadilika, haji kama mfalme wa amani, anakuja kama simba wa kabila la Yuda. Biblia inaniambia alipokuwa anaenda Yerusalemu, alipofika sehemu inaitwa Bethphage, akaweka kikao, akaweka makazi, akaweka kituo, akawaambia kanichukulieni mwanapunda, kwa sababu ninataka kuingia katika mji. Siingii kama tu mfalme wa amani. Kuna aina ya mamlaka nataka niingie nayo. Kuna utisho ambao nataka niingie nao.
Sio kwamba nimechoka, lakini kwa leo, kwa assignment ambayo ninayo, kuna namna ninataka kuingia katika huo mji. Alafu akamletea mwanapunda. Alafu akawa juu ya punda. Alafu watu wakatandika nguo zao. Alafu akaingia Yerusalemu. Alipofika Yerusalemu, Biblia inaniambia, ukisoma mistari ya juu katika huo mlango wa 21 mistari kuanzia wa 10 au wa 9, Biblia inasema mji wote ukataharuki. Yerusalemu yote ikataharuki. Yerusalemu yote ikapigwa na butwa. Ni kwa sababu gani? Aliyekuja jana siye anayekuja leo. Jana alikuja kama mfalme wa amani, leo haji kama mfalme wa amani. Leo amekuja kukomboa na kuokoa kilichopotea. Leo injili uliyoisikia jana ilikuwa ni ya wewe kuibiwa. Leo ni injili ya kukutoa kwenye vile vilivyokuiba. Inatakiwa ifike muda uzichoke nguvu za giza, uchoke manyanyaso yalikuwa ndani yako. Ikifika point umechoka, ni rahisi kufunguliwa. Lakini kama unaendelea kuzipenda, unajua kuna watu wanaabudu mizimu mpaka unashangaa. Mwezi wa 10 na ngapi? Bado tarehe ngapi? Nitashindwa kwenda, lakini ngoja mdogo wangu apeleke sadaka yangu. Kanisani anakwenda, lakini napokuja swala achana na ibada za kimizimu, haiko tayari kuacha. Wewe hujachoka bado. Hujachoka. Mungu anamtafuta aliyechoka. Aliyechoka. Aliyesema imetosha Baba, nahitaji wewe uingilie kati. Kafika muda Yesu akaingia. Alafu kuna kitu kinafanyika. Yesu hakwenda nyumbani kokote kwa mtu yeyote. Yesu alipoingia Yerusalemu, alilitafuta hekalu moja. Na Yesu alikuwa anajua ndani ya hilo hekalu kuna vitu vinafanyika ambavyo sio sawa. Yesu hakwenda kwenye mahekalu 10. Yesu hakwenda kwenye mahekalu mawili. Alikwenda kwenye hekalu moja alilolijua kabisa kuna vitu vinafanyika viko sawa ndani ya hekalu. Leo Yesu hayuko kwa sababu ya watu 100. Leo kuna mtu wake mmoja ambaye ameacha enzi yake, ameshuka kwa ajili ya kumfungua. Ukiwa unaomba leo, usimwangalie hata uliyekuja naye. Inawezekana yeye hajachoka kama wewe ulivyochoka. Jana wewe umekabwa usiku, yeye jana alikuwa anaangalia series. Jana wewe kuna jini mahaba umelala naye, yeye mwenzako utakavyoomba wewe sivyo atakavyoomba yeye. Yeye ataomba anaweka nywele kidogo, anaomba anaweka suti, kwa sababu hamfanani. Yesu hakwenda kwenye hekalu ambalo halijachoka. Yesu alilitafuta hekalu lililochoka. Yesu yuko hapa kumtafuta mtu mmoja aliyechoka, aliyechoka, ambaye anasema kama hautaingilia kati ninafukuzwa kazi kesho. Mungu, usipoingilia kati kwenye hii ndoa, hii ndoa haifiki mwaka huu, haivuki mwaka huu, ninaachika. Mungu, usipoingilia kati, ndoa nitaisikia kwa wenzangu, sitaolewa. Sio kwa sababu sio mzuri. Kuna biashara ndani zinafanyika. But remember one thing, it was written. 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 Nyumba yangu ni nyumba ya sala. Yesu akaingia kama hapa, akapaki punda.
Akaingia, akaliangalia hekalu, akazunguka, akauliza unauza nini? Akasema ninauza magonjwa. Ah, okay. Akapita, unauza nini? Ninauza ulevi. Ah, okay. Unauza nini? Akamwambia ninauza wizi. Ah, kwenye ile hekalu kuna wizi. Eh. Unauza nini? Ninauza hasira. Ah. Unauza nini? Ninauza kuto kuonekana. Aha. Unauza nini? Ninauzwa nafasi kuzibwa. Aha. Katika hekalu langu. Eh. Wakamuuliza, who are you? You want to know who am I? Just wait. You will see soon. Na hiki ndicho kinachoendelea ndani yako. They asking themselves, wewe ni nani? Wewe ni nani? Na mimi naambia, soon you will know who am I. Why? Nyumba yako imeandikwa. Imeandikwa. Nyumba yako imeandikwa ni nyumba ya sala. Mungu, mimi ni balozi wake. Mimi ni balozi wake. Amenipa legal document yako kuniambia wewe ni wa nani. Mungu amenipa legal document yako. Hivi ni Esther au nani Weja? Esther? Unaitwa Esther Weja? Lydia. Lydia Weja. Nimepewa legal document yake. Ni mtoto wa Mungu. Nyumba yake ama mwili wake ni hekalu langu, Roho Mtakatifu. Hiyo ni legal nini? Ninakuja kwake, ninakuta kuna wapangaji ndani yake. Niwauliza, nyie ni kina nani? Wanasema sisi ni wamiliki wa Lydia Weja. Nawaambia, show me the document. We don't have document. What do you have? Experience. Tumekaa kwake muda mrefu. Naambia aha, naachana nao. Naenda kwa Mariam. I have your legal document here. Ye hana shida. Waliopo ndani yake. Nawauliza, mnafanya nini? Tulikabidhiwa na babu yake. Do you have any legal document? No, we don't have a legal document. Inawezekana wananipa zilizotengenezwa. Ujue hata wanaomiliki kiwanja sivyo wanakuwaga wana legal document zao, eh? Si kama mnanielewa? Wanakuambia hii ni ya serikali fulani, ya serikali fulani. Tunataka inayotolewa na Wizara ya Ardhi. Kiwanja kimoja kiwe na wamiliki 6. Nipe legal document yako. Kwa hiyo nakuja hapa naye ananipa kikaratasi. Anasema babu yake alitukabidhi. Nao wana karatasi. Ninaambia okay sawa. Ndani yangu naambia alipokufa Yesu kuna hati zote za mashitaka ziligongelewa pale msalabani. Hakuna hati nyingine zaidi ya hii iliyoandikwa na Baba mwenyewe. Yesu akapita, akapita, akapita mpaka kule nyuma, kule kwa ima akafika pote, akarudi. Alafu akajua hakuna mwenye uhalali na hizi nyumba. Hakuna ambaye ana uhalali katika hizi nyumba zote. Ninaposema nyumba ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaze jumba la nyumbani kwako. Mungu nyumba zake sio hizi za kujengwa. Nyumba yake ni wewe. Kwa hiyo Yesu amepita kwenye hizi nyumba zote. Hakuna anayemiliki kihalali. Alafu Yesu, ujue Mathayo ameandika kinyepesi sana. Biblia inasema alipoingia, si ndio? Akawaona, alafu akafanya nini? Akawafukuza. Imeandika kinyepesi. Nenda kasome kwenye Yohana. Kwanza Yohana 2, yes, nishakumbuka. Yohana mlango wa 2. Soma kuanzia mstari wa 13. Ndio utajua Yesu baada ya kuwaona alifanya nini. Usisome, watu watasoma wenyewe. Biblia inaniambia akaenda akatengeneza kitu kinaitwa kikoto. Biblia ya Kiingereza imeandika scourge of courts. Ukiona hiyo sehemu niambie, mstari wa 15.
Akafanya kikoto cha kamba. Akafanya kikoto cha kamba.
Umeona eh? Mstari wa 15 Yohana anaelezea. Mathayo hakuelezea vizuri. Mathayo ameelezea tu Yesu aliingia akawafukuza. Haikuwa rahisi kumuondoa mtu kwenye nyumba aliyokaa muda mrefu. Na ndio maana nikikuwekea mkono, nikikuombea, sisemagi toka hapo hapo. Sehemu nyingine Biblia inasema unaingia kwenye nyumba unawakuta, ni lazima upambane, umfunge kwa kamba, si ndio? Ukishamfunga umburuze, umtupe nje. Maanake kuna mapambano kwanza. Sio rahisi. Nguvu za giza niziambie zimekaa kwako miaka 20. Alafu nije niambie hemu mwachie huyu dada. Alafu ziwe nyepesi nyepesi kutoka. Yesu akajua watu wamekaa muda mrefu. Yohana anaelezea, anasema Yesu alipoenda akawaona, akawajua hawa ni kina nani. Akatoka, akakitengeneza kikoto cha kamba. Ndo kamba hizo. Biblia ya Kiingereza inaandika scourge of small cords. Kinakuwa, unaona huu mkono wangu? Kinakuwa kama huu mkono, jinsi ulivyo huu mkono. Alafu huku kuna kishikio. Sasa kama huu mkono hivi hivi, humu wanafunga, wengine wanafunga hizo kamba, kinakuwa vifundo, yes, vifundo vya kamba humu. Wengine hawaweki kamba, wanaweka mawe wanayafungia. Wengine wanaweka vichuma vinafungiwa. Wengine wanachukua, wanasema mifupa mikavu, eza ya mnyama mmoja, labda punda, mifupa yake migumu, wanaifungia. Wengine hawafungi hivyo, wanachukua misumari wanaiweka. Nani ameona Passion of Jesus, eh? Passion of Christ, ile movie umeona? Unakuta kuna sehemu Yesu alifungwa, alafu walikimchapa na mijeledi ikashindikana, kuna kitu akakichukua akipiga inanasa, alafu inatoa ngozi. That is scourge. Hiyo ndo scourge. Alafu akampiga, alafu yule director akaonyesha, wakambinua hivi tena, wakamchapa na huku, ikiwa ukipigwa inanasa, alafu inachukua nyama. Sasa ile ndo kikoto. Sasa kile ni kikoto cha meto. Hiki cha Yesu amekitengeneza kikoto cha nini?
Cha kamba.
Cha kamba. Alafu Yesu nawaambia hakuingia kama mfalme wa amani. Yesu anaingia na anakizungusha hivi. I wish ningekuwa nina waya. Okay, assume nimeshika kikoto. Sawa eh? Hamna kamba hapa jamani. Hamna kamba fupi. At least upate picha. Wow, Mungu akubariki dadangu. Ushakuwa tena. Yesu anakizungusha. Anakizungusha. Wale jamaa wanajua Yesu anazidi kuenjoy na kiomba. So, hiki ndo kinini? Yesu anapita. Akapita kwenye nyumba ya kwanza, akamwona amekaa. Akamwangalia. Akaenda wa pili, akamwangalia. Bibi yangu ananiambia hakuishia kuzungusha. Ukisoma kwenye Yohana pale chini, wanafunzi wake wakasema hivi, walipomuona wivu wa nyumba ya baba yake, anasema utamla. Manake kuna hasira ya kiungu ilishuka juu yake. Mstari wa 16 kama sio 15 mwishoni. Hapo hapo. 10 na wanasemaje?
Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utanila.
Umeona? Manake kuna wivu wa nyumba ya baba yake, aliona unammaliza. Kuna hasira, alikuwa akiyaona mapepo ndani yako, hasira inashuka.
Ndio maana tunaulizaga, kwa nini ukikemea unakemea kwa hasira? Wivu wa baba yangu unakuwaga unashuka. Nikiziangalia pepo zinavyofanya kazi ndani yako, ninashindwa kuziambia toka kwa upole. Yesu, mtu mmoja alichokifanya akakizungusha kikokoto. Biblia inasema alianza kuwapiga mifugo kwanza. Alivyowatandika ng'ombe, ng'ombe walijua hapa sio sehemu yetu tena. Ng'ombe walitoka katika mlango. Alipomaliza ng'ombe, alikuja kwa kondoo. Aliwachapa kondoo, kondoo wakaacha mazizi, wakakimbia. Njiwa alipoona kikokoto kinakuja, alitafuta mlango wa kwenye banda akaruka. Alivyomaliza na hao, akawafuata waliokaa kwenye viti, akawachapa. Alipowachapa waliacha viti wakakimbia. I'm telling you, leo nina kikokoto cha Roho Mtakatifu. Kila nguvu ya giza iliyofanya makazi ndani yako, nitamchapa kwanza. Akisikia uchungu, nitamuongezea cha pili. Akisikia uchungu, nitamuongezea cha tatu. Atasema natoka, nitamwambia subiri kwanza, sijakuruhusu utoke. Nitafunga mlango katika ulimwengu wa roho, nikuchape kwanza. Kwa sababu kwa nini unakaa sehemu sio yako? Nilikwambia nina legal document, utoke, ukakataa. This is not the time for you to live. Ngoja nikutandike kwanza. Kama baba yangu Bwana wangu Yesu alitumia kikokoto, nina Roho Mtakatifu anaitwa the consuming fire, moto ulao. Nikiuita huo moto, kila nguvu ya giza, kila pepo, kila mzimu, lazima utafute mlango wa kutokea. Sio kwa kupenda kwangu, hasira ya kiungu inawaka ndani yangu. Hasira ya baba yangu inawaka ndani yangu. Unajua, kabla sijamsoma Yohana, nilikuwa najua tu Yesu anawaambia tokeni, tokeni, toka, toka, toka. Wanatoka, hawatoki. Mtu ambaye alishadhulumiwaga kiwanja nani? Wanajua. Mtu ambaye amekaa kwenye kiwanja chako anavyokuwa mbishi kutoka. Hey, kama una maso unakiacha kiwanja. Nakumbuka kuna project moja nimeshanunua eneo lile, hela nyingi jamani. Alafu wakati naenda wale wakulima wakaniambia haina shida, tutatoka. Siku nimekabidhiwa kila kitu, wanaambia hatutoki, hatukujui wewe ni nani. Hamnijui mimi nani? Nikamwambia mwenye greda, pitisha greda leo, chanja chanja. Wao ndo walienda kutafuta nani? Msaada. Tukakaa sasa mezani. Nikamwambia ehe, mna legal document? Hatuna. Ninyi ni nani? Sisi tunalima lima tu. Aha, basi nitafidia mazao yenu. Lakini wametoka. Kuna nguvu za giza hatuhitaji kudiskasi nazo. Ashumu mzimu umemtesa babu yako. Baba yako alikuwa tajiri sana, umemmaliza. Alafu bado umekuja na kwako umekaa. Waambie leo kuna kikoto. Na sio sisi hatutatumia cha kamba, tutatumia kikoto cha moto. Cha moto. Yaani tutachapa kwenye huo mgongo, tutachapa kwenye hiko kichwa, tutachapa kwenye huo moyo, tutachapa kwenye hilo tumbo mpaka washike adabu. Biblia inasema Yesu mtu mmoja akasafisha hekalu lote, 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 lote. Hatuhitaji kuwa na kina Godfrey 10 ili nguvu za giza zikutoke. Mimi mmoja, Yesu, Roho Mtakatifu, Baba wamefanya makazi ndani yangu. Kuna jeshi la malaika liko ndani yangu. Elisha akamwambia Mungu, naomba mfungue huyu kijana wangu macho. Walikuwa wangapi? Wawili. Alafu kulikuwa kuna jeshi la Washami wametanda mji mzima kwenye milima. Alafu wao wako wawili. Wanadhani kwenye mwili yuko Wako wawili. Akamwambia Mungu, hebu mfungulie macho aone jeshi lililo upande wetu likubwa kiasi gani. I'm telling you, the presence of angels here ni wengi kuliko sisi. I wish Mungu akufungulie macho sasa hivi uone malaika waliotanda hapa, hapa pote, hapa hapa pote walivyo wengi. Ni kwa sababu gani? Hatufanyi kwa njia ya damu na nyama. Vita vyetu tunapigana katika ulimwengu wa roho. Ingekuwa tunatumia nguvu kwenye ulimwengu wa roho, leo hii jamani ningekuwa nimeshachoka sana. Lakini hatutumii nguvu zetu, ila tuna activate nguvu ya Mungu iliyopo ndani yetu. Yesu akawafukuza mule ndani. Alafu ukirudi kwenye Mathayo mstari wa 14 anasema hivi, baada ya kuwafukuza wakaleta viwete na vipofu akawaponya. The same hekalu sasa hivi linatoa uponyaji. The same hekalu lilikuwa halina uponyaji. The same hekalu lina matokeo sasa hivi. Watashangaa mtu yule yule jana alikuwa hawezi kuolewa, hakuna mwanaume anayemfuata. Leo kuna proposal 6 za wanaume wote wanataka kumuoa. Nini kimebadilika? Bwana amesafisha waliokaa kwenye meza. Yule yule alikuwa hawezi kupata ongezeko kwa sababu kulikuwa kuna babu amekaa, kwa sababu kulikuwa kuna bibi anasema anaumiliki. Baada ya ibada ya leo wanashangaa mtu yule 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 yule, kuna barua anaipata, kuna tetesi anaanza kuzisikia, kuna kibali kinarudi, kuna kukubalika kunarudi. Unashangaa ni kitu gani kimefanyika? Kikoto kilifanya kazi jana. Wakaleta vilema. Yesu akawaombea ndani ya hekalu. Yesu hakuwaombea nje ya hekalu. Yesu aliwaombea ndani ya hekalu. Manake mabadiliko yako hutakiwi kuyaona kwa watu, unatakiwa uya experience wewe, sio watu. Wewe. Hekalu lako linatakiwa liwe na majibu. Hekalu lako linatakiwa lifurahi kwa Yesu kukaa ndani ya hekalu lako. Sio Yesu yuko ndani ya hekalu alafu anaona na biashara hafanyi chochote. Yesu alione hekalu lako alafu Yesu aenjoy na wewe uenjoy Yesu kukaa ndani ya hekalu lako. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za simama polepo zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Nguvu za giza zimeshindwa
Kwa jina la Bwana
Yesu.
Hakuna
Mungu kama wewe,
Hebu mwabudu huyu Baba.
Hakuna.
Baba, wakati wako umefika. Baba, wakati wako umefika. Baba, wakati wako umefika. Baba, wakati wako umefika. Ule wakati Baba wa hizi nyumba, wa hizi nyumba, wa hizi nyumba zilizokaliwa na wasiofaa kukaa.
Pa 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 pa. Ya pa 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 pa. Hizi nyumba zilizokaliwa na kufanywa mapango, hizi nyumba zilizokaliwa na kufanya sehemu ya wanyang'anyi, hizi nyumba, hizi nyumba, hizi nyumba, hizi nyumba, hizi nyumba, hizi nyumba, mwisho wake ni leo. Kila asiyekuwa na legal documents, kila asiyestahili kukaa, kila asiyestahili kukaa, kila asiyestahili kukaa, hizo nyumba, hizo nyumba, hizo nyumba, hizo nyumba, hizo nyumba, hizo nyumba leo ziachie. Baba, hizi meza wanazozifanyia biashara, hizi meza wanazozifanyia biashara, hivi viti walivyojivimilikisha, hizo nyumba zote, nyumba za mizimu, nyumba za mababu, nyumba za mabibi walioweka viti na kukaa. Ninataka niwaambie nyie mizimu, leo hizi nyumba sio za kwenu. Ninataka niwaambie nyie mizimu, hizi nyumba sio za kwenu. Ninataka niwaambie nyie mizimu, hivyo viti sio vya kwenu. Ninataka niwaambie nyie mizimu, hiyo nyumba sio ya babu yake. Ninataka niwaambie nyie mizimu, hivyo viti sio viti vya babu yake. Hivyo vigoda mlivyovikalia, hivyo viti mlivyovikalia sio vya kwenu, sio vya kwenu. Hilo eneo sio la kwenu. Hilo eneo sio la kwenu. Nyinyi wachawi ambao mmeweka makazi, mnaosema hii ni nyumba yetu ya kufanya vikao, hii ni nyumba yetu ya kukutania, hii ni nyumba yetu ya kuloga, hii ni nyumba yetu ya kuchawia. Ninataka niwaambie, mnanisikia? Nyinyi wachawi mnanisikia? Hii nyumba leo sio ya kwenu. Hii nyumba leo sio ya kwenu. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Imeandikwa, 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 imeandikwa. Eta. Eta. Hizi nyumba leo lazima ziwake moto. Hizi nyumba leo lazima ziwake moto. Hivyo viti lazima viwake moto. Wewe omba, wewe omba. Ya. Hizi meza leo lazima zipinduliwe. Hizi meza lazima zipinduliwe. Leo hizi meza zinapinduliwa. Leo hizi meza zinapinduliwa. Ta. Ninyi wakuu wa meza.
Yes.
Ninyi wakuu wa meza.
Yes, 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 yes.
Oh, ta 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 ta. Ta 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 ta.
Hizo meza zinapinduka leo. Hizo meza zinapinduka leo. Paza sauti yako hizo meza. Hizo meza. Kuna wengine wanajua hizo meza. Kuna wengine wanajua kuna hivyo vitu ambavyo wamekalishwa. Kuna mwingine una hiyo idea kwamba kuna kiti fulani umekaa. Iko kiti cha magonjwa. Iko kiti cha magonjwa. Iko kiti cha magonjwa. Kuna wengine hawafahamu. Kuna wengine hawafahamu. Tamka, tamka, tamka. Tamka, tamka, tamka.
Huu sio muda wa kumwangalia mwenzako. Huu sio muda wa kumwangalia mwenzako.
Tamka.
Iko kiti.
Yes.
Hivyo viti vya magonjwa.
Yes, yes, yes.
Viti vya magonjwa. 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 Nyie mababu mliokalia, nyie wachawi mliokalia, iko kiti cha magonjwa. Mnafanya biashara humo ndani, mnasemezana humo ndani, mnasemezana humo ndani. Ay. Leo ni leo, leo ni leo. Leo ni leo, leo ni leo. Hamwezi, hamwezi, hamwezi. Hamwezi, hamwezi, hamwezi. Hizo meza. Yes. Ninakuja na iko kikoto. Ninapiga hizo meza zenu. Ninapiga hizo meza zenu. Yes, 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 yes. Viti vya kuachwa kuolewa. Viti vya kuachwa kuolewa. Viti vya ndoa. Viti vya ndoa. Viti vya ndoa. Wewe uliyekalia, wewe jini baba, uliyekaa kwenye iko kiti, uliyekaa kwenye hiyo meza, unasema hakuna ndoa hapa. Hakuna ndoa hapa. Hakuna ndoa hapa. Hakuna yamba ndoa hapa.
Pesa hiyo sauti. Pesa hiyo sauti. Pesa hiyo sauti. Pesa, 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 pesa. Hivyo viti vya magonjwa, hivyo viti vya ushetani, hivyo viti vya waganga waliokukalisha, hivyo viti vya ukoo, hivyo viti vya ukoo, hivyo viti. Paza sauti, paza, choka, choka na hiyo situation unayopitia, choka na wao masikini, choka na kukuka.
Shikilia ongezeko lako kazini, hao walioshikilia ongezeko lako kazini, hao walioshikilia ongezeko lako kwenye cheo chako, hao walioshikilia ongezeko lako kwenye elimu, hao walioshikilia ongezeko lako kwenye biashara. Hizo meza, hizo meza, waliokaa juu ya hizo meza, waliokaa juu ya hivyo viti, walioshikilia hilo ongezeko, hiyo biashara, hiyo biashara, hakuna ongezeko, hakuna ongezeko, hiyo biashara, hiyo biashara, kwenye hivyo viti, kwenye hivyo viti, walioshikilia, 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 iko kiti, iko kiti imeandikwa, iko kiti cha biashara utakivuna, iko kiti cha biashara utakikalia, imeandikwa, imeandikwa. Yes, yes, yes. Hivyo viti vya biashara, viti vya biashara, viti vya biashara.
Yes, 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 yes. Hivyo viti ulivyokalishwa, unakosa wateja, unakosa wateja. Hivyo viti ambavyo wamekaa, kuna au chuma ulete, au chuma ulete, au chuma ulete, au chuma ulete. Hivyo viti ambavyo umekaa, wameweka giza kwenye hiyo biashara, wameweka giza, wamechukua na nyota yako, wamechukua na nyota yako. Yes, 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 yes. Paza hiyo sauti, paza hiyo sauti. Shindana, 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 shindana. Kinywa chako kina mamlaka. Tamka, tamka, tamka. Tamka leo utoke. Tamka leo utoke. Tamka leo utoke.
Wingu linabadilika sasa.
Yes, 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 yes.
Wingu linabadilika sasa. Yes. Huo moto unashuka. Yes, yes, yes. Kuunguza, kuwaunguza, kuwaunguza kila aliyekaa kwenye iko kiti, mizimu iliyokaa kwenye iko kiti, mababu waliokaa kwenye hivyo viti, wachawi waliokaa kwenye hivyo viti, nyie mnaosema hatumwachii huyo, nyie mlioshikilia hiyo nyota yake, hizo nyota alizoshikilia, hao walioshikilia hizo nyota, hizo nyota, hayo matumbo ya uzazi, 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 nyie mlioshikilia hayo matumbo, nyie mlioshikilia hayo matumbo, hayo matumbo, hayo matumbo, matumbo ya uzazi, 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 matumbo ya uzazi.
Hey, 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 hey. Yes, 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 yes. Hilo wingu linabadilika. Wingu linabadilika. Wingu linabadilika. Wingu linabadilika. Paza hiyo sauti. Paza hiyo sauti, usiache. Shindana, shindana, shindana. Shindana, shindana, shindana. Shindana, shindana, shindana. Yes, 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 yes. Yes, sasa, sasa. Yes, sasa, sasa. Bado kidogo. Bado kidogo anakutoa. Bado kidogo ataanza kukutoa. Bado kidogo ataanza kupindua hizo meza. Bado kidogo anaanza kupindua hivyo viti, hivyo viti vya ukoo, hivyo viti vya kichifu, hivyo viti vya kiganga vilivyokushikilia, hivyo viti ambavyo umekalishwa huko kwenye bahari, wewe ni malikia, anakwenda mpaka huko. Leo anavipindua, leo anavipindua hivyo viti vya spiritual husband, vya spiritual wives, hivyo viti. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes.
Baba, muda wako wa kuwafukuza umefika sasa. Baba, muda wako wa kuwafukuza umefika sasa. Hebu nyosha mikono yako juu. Tunaenda kuitia huu moto. Ninaenda kuita huu moto. Kama umekaa simama, kwa sababu wingu limeshabadilika. Na Baba anataka kuwaondoa kila anayefanya biashara ndani yako, kila aliyekaa kwenye kiti ndani yako. Ye ta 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 ta. Ye ta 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 ta. Huo moto, huo moto. Huo moto, huo moto. Yes, huo moto ushuke sasa. Huo moto ushuke sasa. Huo moto ushuke sasa. Kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono, kwenye hiyo mikono. Huo moto, huo moto, huo moto. Uongezeke, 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 uongezeke. Kila aliyekaa humo ndani, kila aliyekaa humo ndani, kila aliyekaa humo ndani. Yes, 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 yes. Wale wanaotakiwa kuingia kwenye ndoa mwaka huu. Yes, wale wanaotakiwa kuingia kwenye ndoa. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Nyinyi ma spiritual husband, ninyi ma spiritual husband, ninyi ma spiritual husband. Yes, mnafuatwa, mnafuatwa. Huo moto unaenda, huo moto unaenda. Achieni hivyo viti, Hivyo viti, achieni hivyo viti, achieni hivyo viti.
Yes. Yes, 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 yes. Achia hivyo vitu vilivyo unaweka. Uko kwenye bahari, mmeweka kwenye hivyo viti. Mnasema huyu ni wa kwetu, huyu ni malkia, huyu ni mke wetu tumemuoa, huyu ni mke wetu, huyu ni mke wetu. Mnasema mmemweka huko chini ya bahari, mmemvisha na crown, mmemuoa, mmemuoa. Huo moto unawafuata huko mlipo, huo moto fuata huko mlipo, moto ulao, moto ulao.
Yes, yes, unazidi, unazidi, unazidi wa moto, unaenda wa moto, unaenda wa moto.
Consuming, consuming, consuming fire, consuming fire, consuming fire.
Yes, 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 yes.
Inakutoa kwenye kiti. Uko chini ya bahari, uko chini ya bahari. Iko kiti, iko kiti ulichopewa, iko kiti ulichowekwa.
Hizo pete kwenye hiyo mikono, hizo pete kwenye hizo mikono lazima ziungue. Hilo agano ninalivunja sasa, hilo agano ninalivunja sasa. Yesu wa moto, naenda kwenye kidole chako unachotakiwa kuvaa pete, hiyo pete waliokuweka isiweze kuonekana, hiyo pete waliokuweka usiweze kuonekana, usiweze kutambulika. Huo moto, huo moto, huo moto unaunguza, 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 unaunguza kwa jina la Yesu. Viti, viti, wale wanaotakiwa kuchukua nafasi kwenye ofisi zao na mapepo yamekalia hivyo viti, mizimu imekalia hivyo viti. Ninahesabu kwa mara tatu. Yes, kabla sijaruhusu wa moto. Kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu. Huo moto la ufuate, huo moto wala ufuate kwenye hizo nafasi, kwenye hizo nafasi. Wewe mzimu uliokalia, wewe mzimu uliokalia, wewe mzimu uliokalia, wewe mchawi uliokalia, wewe mganga uliokalia kwenye iko kiti, kwenye iko kiti, kiti cha nafasi, kiti cha nafasi, kiti cha nafasi, kiti cha nafasi.
Wewe uliyekalia kwa kiti cha nafasi hapo ofisini, uliyekalia umesiliba nyota yake, haonekani tena, haonekani tena. Moto unakufuata, moto mpaka kwenye kiti, moto mpaka kwenye kiti, moto mpaka kwenye kiti, moto mpaka kwenye kiti. Iko kiti ambacho chini imefunga ilizi, chini umefunga ilizi, chini wakuwekea ilizi. Moto unapasua hiyo ilizi, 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 unapasua, unapasua.
Yes, uchawi, uchawi, uchawi wa unga uliofanyika, uchawi wa maneno uliofanyika kwenye iko kiti ofisini, kwenye iko kiti ofisini, uchawi wa maneno, uchawi wa maneno, uchawi wa chakula, uchawi wa chakula, uchawi wa chakula. Nyie mlioweka chakula, nyie mliompa chakula, ameshindwa, mmezuia nafasi yake, mmezuia nafasi yake, mmezuia nafasi yake. Iko chakula, iko chakula, iko chakula, iko chakula, iko chakula. Huo mkono uliotumika, huo mkono uliotumika, ulipomshika mkaondoa kibali chake, ulipomshika mkaondoa ongezeko lake. Huo mkono, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Viganja vilivyokatwa, hivyo viganja vilivyokatwa, nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Unashika vitu havifanikiwi. Wamekata hivyo viganja, wamekata hivyo viganja. Kila unachoshika ni hasara, kila unachoshika ni hasara. Hivyo viganja vilivyokatwa, hivyo viganja vilivyokatwa, huo moto, huo moto unaenda.